О том, как смягчить воздействие западных санкций, говорил сегодня Михаил Мишустин. На встрече со своим белорусским коллегой российский премьер подчеркнул, надо усилить сотрудничество в рамках союзного государства. А на совещании в правительстве обсуждали, как сохранить...
Katika kipindi cha matangazo ya moja kwa moja ya habari kutoka kituo cha runinga cha Channel 1 nchini Urusi, mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Marina, ambaye ni mhariri wa chaneli hiyo, amefanya tukio lisilo la kawaida baada ya kuchomoza nyuma ya msoma habari akiwa ameshikilia bango ambalo lilikuwa linapinga kitendo cha nchi yake kuivamia Ukraine. Bango hilo lilisomeka kuwa hakuna vita, simamisha vita, msiamini propaganda, wanawadanganya. Ujumbe ambao ulionwa moja kwa moja na maelfu ya watu waliokuwa wakitazama taarifa hiyo ya habari. Taarifa za habari za kwenye runinga nchini Urusi zinasimamiwa na serikali kiasi kwamba waandishi wa habari wanalazimishwa kuelezea habari nzuri kuhusu Urusi katika vita hiyo dhidi ya Ukraine. Wakati matangazo ya moja kwa moja yakiendelea, sauti ya Marina ilisikika ikitamka maneno ya hakuna vita, simamisha vita, ambapo msimamizi wa kipindi cha matangazo akalazimika kusimamisha matangazo hayo ya moja kwa moja. Taarifa zinadai kuwa mapema kabla ya matangazo hayo ya usiku, mwanamke huyo alijirekodi video fupi ambayo alilaani kitendo hicho cha Urusi kuivamia Ukraine na kuita uvamizi huo kuwa ni uhalifu na kusema kuwa anajisikia aibu kufanya kazi katika kampuni ambayo inasambaza propaganda za uongo. Marina katika video yake fupi kabla ya kitendo hicho cha kuingilia matangazo ya moja kwa moja ya runinga alinukuliwa akisema, najisikia aibu kwamba nimehusika katika kusema uongo mbele ya runinga. Najisikia aibu kwamba nimewageuza Warusi kuwa watu wa ajabu, alidai na kuendelea kuasa Warusi waandamane kugoma kuendelea na vita hiyo na kwamba serikali haitakuwa na uwezo wa kuwaweka wote mahabusu, kwani wao pekee ndio wenye uwezo wa kumaliza vita hiyo. Imegundulika kuwa Marina ana chimbuko la Ukraine, kwani baba yake ni raia wa Ukraine na mama yake ni raia wa Urusi. Baada ya tukio na baada ya taarifa zake kufahamika, mwanamke huyo amepongezwa na jumuiya mbalimbali za kimataifa kwa kitendo chake hicho cha kijasiri. Miongoni mwa walionukuliwa ni Rais wa Ukraine Zelensky, ambaye amesema anawashukuru sana Warusi ambao bado hawaogopi kusema ukweli. Kwa wale ambao wanapambana juu ya taarifa za uongo na wanawaeleza ukweli ndugu na wapendwa wao. Mwanamke huyo mpaka sasa ameshakamatwa na polisi na yupo mahabusu, huku kituo hicho cha habari kikitoa taarifa kuwa kinafanya uchunguzi wa ndani wa kina juu ya tukio hilo. Naitwa Nambawala, tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.